Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zinazidi kuwa nyingi sana kuhusiana na kitu ambacho Juma Lokole kaweza kukiuliza juu ya Zari the Boss Lady kwamba Zari ulimpenda kuanzia wapi? So tumekuletea mara ya kwanza, mabishano yalikuwa ni makali sana kuhusiana na mali ambazo anazimiliki. Kuna wengine wakasema kwamba Zari hana kazi, lakini kuna wengine wakasema kwamba ana biashara, wengine wakasema kwamba ile biashara bwana sio ya kwake, ile biashara yeye ni msimamizi tu. Kuna wengine wanasema kwamba mi bwana nimempenda Zari kwa kusimamia mali za Ivan.
Za Ivan.
Kuna wengine wakaja akasema kwamba ni mali za Ivan au mali zao zote, mali zao wote kwa sababu wote walizitafuta wakiwa pamoja.
Za watu. Okay. Wakiwa pamoja, manake Ivan amekutwa hana kitu, wakaanza kutafuta mpaka akafikia hiyo hatua, maanake hizo mali za wote.
Kwa hiyo mabishano kwa kweli ni mengi. Wote. Kwa hamna kitu eti kwamba ni mali za Ivan. Huyu mwingine anasema kwamba kuna siku Mganda mwenzie alichamba sana wanaye wale wa kiume eti ni wabaya. Why kazaa na Ivan. Akasema kwamba dada alisimama for her man na watoto balaa. Anasema kwamba huyu dada yani Zari the Boss Lady akasimama kwa mwanaume wake pamoja na watoto kwa sababu kuna Mganda hapa mmoja aliwachamba wale watoto kwamba ni wabaya na kwa nini amezaa na Ivan.
Kwa ajili ya kuwatetea walitukanwa.
Akasema ilikuwa ni mwaka 2012 kwenye FB huko au Facebook. Anasema kwamba kuanzia sasa pale akamjua Zari na kuanza kumfuatilia YouTube na kumtazama kwenye reality shows ya maisha yake. Anasema kwamba akaanza kufuatilia kazi zake na nyimbo. Anasema kwamba sijawahi kumchoka huyu dada. She is strong kwa kweli. Maneno hayamalizi nguvu zake, na alithibitisha kipindi alisimama kwa ajili ya wanaye during msiba wa ex husband wake. Anasema kwamba keep going Mama T. Unaona, huyu unaona ameanza kumfuatilia Zari kitambo sana, mwaka 2012 ambako alisimama kutetea watoto wake.
Ameandika kitambo sana 12 kwenye kipindi cha Facebook kwa ajili ya kutetea watoto wake. Kumbe manake hii tabia yake, tabia ya kutukania watoto wake imeanza zamani sana. Kwa kama kuna Mganda ambaye alijitokeza kwa watukana watoto wake na kusema hilo maneno aliyosema huyo mdada.
Huyu hapa anasema kwamba usinikumbushe aisee, kipindi kile Facebook ilikuwa inawaka moto, yule mshenzi sijui anaongea nini sasa hivi mama, kwamba sasa hivi kwamba sijui yule mshenzi ataongea nini sasa hivi, maana watoto wamekuwa wakubwa na ni mahensa wa nguvu, na nasikia hawajawahi kwamba hajawahi kupata mtoto hadi leo, analalamika tu ugumba. Dada, hawa ndo mashabiki ambao walianza na chini.
Unasikia mashabiki wa Zari zamani, wengine wanakuja kumjua Zari 2019, 18, 16, 17. Hapana, wengine jana Zari umekuja kwa Diamond kufanya nini?
Mwingine jana 2020.
Watu toka 2012. Kina Diva wanakuambia sisi tumemjua zamani sana. Kwa hiyo kina Diva wanakuta na wao wanajua historia fulani ya Zari.
Kama kuna anasema kwamba yani watu waliomjulia Insta ndo hawamuelewi kabisa, ila nakumbuka kwa reality show yake ndo haya maisha anayoishi hata sasa haigizi. Anasema kwamba when it comes to family na watoto wake, tulikuwa tunaonyeshwa hadi rooms za kina Pinto, mashuka ya Man U, kwa sababu ya baba yao alikuwa ni shabiki wa Man U, na vile vile alikuwa ana rani hicho kwamba hiyo college yao Ivan anamwachia kipindi hadi kwamba kipindi hicho hadi college tunaoneshwa ofisi zake. Loved her toka kipindi hicho kwa kweli, na siwezi badili mtazamo wangu juu yake. Even kupika toka enzi hizo walikuwaga anatuonesha, ila umenikumbusha yule dada alivyochamba watoto wa mwenzie, eti hela ndo imempeleka kwamba kwa yule mwanaume. Hii kwa kweli mpaka leo anajutia. Hawa ndo kwamba walikuwa wanaonyeshwa mpaka rooms, wanaonyesha mashuka, watu wanakumbuka mashuka kama nini.
Hao ndo mashabiki ndakindaki. Kwamba watoto wanalala hapa. Mashuka yalikuwa ya Man U kwa sababu wengine Zari Instagram juzi watu wanataka kwenye reality show FB kule wanamuona sisi maanake ni sisi hapa hivi.
Sasa watu wengine wamekuja kumjulia Zari Instagram wakati kwenye FB.
Tumemuona Zari kitambo sana.
Weka wale watu wa Instagram.
Wewe juzi hapo mwambia wanatugeza kwamba umemfahamu Zari baada ya kuja kwa Diamond.
Lakini kuna yeah, of course sure.
Leo nataka kusema tena
Yani mimi Zari, mimi nimeanza kikweli hapo, siwezi nikaficha, nimeanza kufuatilia akiwa kwa Mondi. Na nikaanza kujua ni nani, nilikuwa naangalia Zari, mara Zari kasema ni msanii kumbe sheko, lakini sikutaka kufuatilia maisha yake kiundani zaidi. Lakini kwa sasa kidogo toka amekuwa na Mondi, amezaa na Mondi, ndo kule kumfuatilia Zari kumekuwa kwa hali ya juu. Lakini sio hawa wanaoelezea ndo watu tunasema wametoka naye mbali. Kwa sababu hata Diva, nakumbuka Diva, mimi napenda kuongelea Diva kwa sababu alisema kwamba nyinyi mmemjulia juzi kati. Kweli kumbe
Sasa 2012 wewe mdogo wangu ulikuwa mdogo sana.
hapa nilikuwa mkubwa na kwa sababu nilikuwa form 5.
Mimi 2012 hapa mimi ndo namaliza niko mwaka wa kwanza chuo.
Nilikuwa form 5 hapo, nilikuwa form 5 2012.
Sasa
Ila ndugu yangu, hapana, sikuwa form 5, msije kaonekana yule jamaa ni zee. Yule ni nyani zee. Hapana, mimi sio zee. Mimi ni kijana bana. Nilikuwa nahisi nilikuwa bado niko level lakini.
Sasa unaona sasa. Sasa huyu hapa mwingine anasema kwamba kabisa kumbe wewe umemfuatilia Zari kitambo, na kipindi kile kwa kweli tulikuwa tuna enjoy sana. Wengi tulitamani maisha yake kwa kweli. Sasa hawa waliomjulia Insta ndio wanajifanya wanajua kweli habari zake, na inatubidi tuwe waangalifu na midomo yetu. Ona sasa yule dada anatafuta mtoto hapati, ila kama bata Zari amekula. Anasema kwamba kipindi kile kwamba ila kama bata Zari amekula kipindi kile sana tu, lakini siku hizi amepunguza majukumu, yamekuwa ni mengi sana. Kwamba ni ili bata ambalo
Kwa maana mnaliona anakula sasa hivi, kumbe ni nusu.
amepunguza. Kwa sisi ambao tumemfuatilia, unajua kipindi kile Zari
Unataka kuongea nini ndugu yangu? Unataka kuwadanganya wanatugeza ndugu yangu. Kwamba mwaka gani huo?
kipindi kile Zari 2012
Mwaka gani huo? Hapo yule kasema 2012 yeye, wewe mwaka wako. Mwaka wako kumfahamu. Yaani yule kaanza kumjua 2012, wewe
2012 hapa 2012 si ndio ilikuwa hoti. Hoti kule kwenye FB ilikuwa ni hatari.
Hot chamber.
Kuna huyu anasema kwamba kuna makala nilisoma ilikuwa inamuelezea kama mwanamke tajiri Afrika Mashariki mwaka 2012.
Hao ndo wanamfahamu. Eh?
Sema sisi.
Watu sisi ambao tunamfahamu Zari kiundani, mtu mwingine anakuja na kurupuka.
Unajua kumbe nilichoamini ni kwamba kuna watu ambao wamemfahamu Zari kupitia Insta.
Wengi.
Hata kama umemfahamu kupitia, yani hata kama umemfahamu mwaka 1992, ila kama ni kupitia Insta umfahamu Zari.
Na Insta najua ni ya juzi, Facebook ndo kidogo ni ya kitambo, ndo maana hata hapa hivi anasema kwenye zama za Facebook sisi tulikuwa tunamfahamu kabla Instagram haijaingia ikawa moto, umeona?
Ni ya juzi Facebook.
Sasa Insta imeingia, tunaweza kumuona ma Snapchat yamekuja juzi kati, watu wanasema Zari kafanya, kumbe kuna watu wanamfahamu Zari toka kitambo, ndo maisha yake hayo. Zari ndo maisha yake, ni mrembo toka zamani.
Na bata ambalo mnaliona sasa hivi.
Anakula sasa hivi limepungua la kitoto, eh?
Nasema hilo lilikuwa la kitoto.
Kwa zamani alikuwa anapika mpaka kwenye vyumba vya watoto, anaosha vyombo, anapika, anapika matoke, anapika vitu vingi. Zari watu kuja
Sasa usiongee sana sasa. Kuza yetu umepewa hapa mwangaza kidogo, ndio nataka kushuka.
amna Zari, sisi tunawaletea wanatugeza wamjue Zari, kwa sababu kuna watu
Kwamba nawe kama umemjulia Zari Insta, hujui.
kama mjua Zari Insta, maanake kuna watu ambao wanamjua Zari, usimchambe. Watu wanasema kwamba alikuwa anakula bata sana kuliko sasa hivi, kwa maanake maisha yake yako onyesha magari manini yameanza kitambo.
Kuna huyo mwangaza kwamba nikikumbuka wimbo wa Nitampata Wapi, watu walibishana sana, yule video queen ndo Zari. Anakuja kwamba anakuja kumuona, nikaanza kumpenda hapo hapo mpaka leo.
Kwamba nitampata wapi?
Yote yule video queen alikuwa ni Zari.
Alikuwa sio Zari.
Unasema kwamba kabla hata filamu alipozaliwa tu akatoka 40 nikaanza kumpenda.
Wewe ulikuwa wapi?
Kwamba alipozaliwa tu akatoka 40 mimi nikaanza kumpenda.
Akaanza kumpenda.
Maana huyu naye atakuwa ni mzee.
Atakuwa manake ni mzaidi ya Zari manake sasa ni alipotoka tu 40 akaanza kuwapenda kale katoto.
Maana yake yeye asivyo huyo ana miaka kama sio 60 itakuwa ni 50 na kitu au 80.
80.
Kwa sababu mpaka kuja kuanza kumpenda mtu maana yake wewe unajitambua.
Mzee manake. Unaanza kumtambua sema tunakapenda kana.
Kwa sababu huwezi ukasema labda hata katoto kwenye miaka hata kwenye miaka 10 kampende eti mtoto ambaye amezaliwa, hapana.
Okay. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa manake ni mtu ambaye umri wake umeenda.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.